Hiyo ndio wasiwasi kubwa ambayo mwanamke yuko nayo. Ndio maana nawaambiaga wanaume, ukitaka wakati mwingine muondolee stress, pressure mke wako, ni vitu rahisi tu. Saa nyingine mwachie simu zako, mwambie leo nimechoka, nataka kupumzika, sitaki usumbufu wa simu. Kaa nazo, jibu message, pokea wakipiga, fanya kila kitu, kaa nayo mpaka jioni.
Amen.
Unaona walivyoshangilia wanawake? Mnaonaje siku moja moja tuwe tunawaachia simu zetu? Wangapi wanasema hiyo sawa? Namsikia mama mmoja huko anasema hawawezi. Kwa nini hawawezi? Ndio maana juzi nilikuwa nafundisha semina ya ndoa mahali, nikawaambia password yoyote anayoweka mume wako hajaiweka kwenye simu, ameuwekea moyo wako ili usife, mlee watoto. Kwa hiyo ukiona ile password imewekwa sio kwenye simu, ni kwenye moyo wako, kwamba mke wangu tulia. Yes.
Mode pass.
Yes, mode pass. Yaani hiyo ni kwa ajili ya moyo wako kwamba mke wangu tulia, tulee watoto mpaka mwisho. Kwa hiyo unapoiangalia unasema simu yake ina password ngumu. Ndio, moyo wako ni wa thamani sana, lazima uwekewe kufu.